Tulize hadi katika kaunti ya Machakos na ambapo kuhusiana na swala la vijana na miungano ya kisiasa, swala hilo limezidi kuleta hisia kinzani miongoni mwa wananchi. Hebu tuungane naye mwandishi wetu wa habari Nicholas Mbai atujuze mengi zaidi.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos kwenye mada kuu miungano ya kisiasa nchini ambayo inaendelea kwa sasa. Tumemshuhudia seneta aliyekuwa seneta wa Baringo Gideon Moi akijiunga na serikali, na vilevile upande huo mwingine katika United Opposition wanaendelea pia na kuungana zaidi. Yote ni katika harakati za kuhakikisha kwamba 2027 kila mmoja anawahi kiti cha urais. Wananchi nao wanasema vipi katika swala nzima hili? Hapa katika kaunti ya Machakos nazungumza na baadhi ya wananchi na haya ni maoni yao.
Upande wa Kalonzo, Gachagua na Wamalwa na viongozi wengine, mimi naweza sema hapo at least hapo kuna ukweli hapo, hao ni wako sawa pale. Kwa hivyo hapo naweza support kidogo na niseme ya kwamba huo muungano wa Kalonzo, Gachagua na kina Wamalwa, Martha Karua, hiyo muungano iko sawa kabisa, maana imejumuisha vyama vingi pale, alafu iko kila pande ya Kenya, sio pande moja ya Kenya. Upande wa Gideon Moi kujiunga na serikali, naweza sema haina manufaa, lakini tumepata njia. Gideon Moi amekuwa na support Kalonzo sana, amekuwa na timu kubwa, lakini sasa hii ameanza kutuonyesha mwelekeo, na mimi naweza sema ni kama ni upande wa kushiba tu, maybe ameshiba, amepewa kitu kidogo ili aungane pale, lakini saa hii kama vile nimesema, mwananchi ako sawa kabisa.
Kwa majina naitwa Kennedy Kimeu from Machakos. Sasa hii maneno inaendelea ya Moi, Gideon Moi kuingia kwa serikali. Hii naona mimi kama mwananchi wa kawaida, mwananchi shida. Hii ni kwa mfuko yake pekee. Sasa wanaanza kututanganya tupige kura wapi? Lakini mimi kama mwananchi wa kawaida nasema hii ni kwa manufaa yao, mfuko yake mwenyewe ndo anaangalia.
Asante sana. Kwa jina ni CPA Alois Makau Mutua, mfanyabiashara wa Machakos. Kitu kwanza nimefurahi sana kwa hii mambo inaendelea ya muungano wa vyama. Naweza sema iko na manufaa sana. Kwanza kwa sisi majensis tutajua mwelekeo ni wapi na tumeanza kupata light, mwangaza kwa sisi tutasimama aje.
Let's extend a round of applause to Warrant Officer Class 1, Gideon Kipkoech Kerin.
Kitu ya kwanza tumeona wale watu wamejiunga kama Kalonzo amesema kwamba atakuwa upande mwingine ataitisha yenye mnajua Ruto mwenyewe atakuwa.
65320, Senior Sergeant Daniel Lesan Lantei, Kenya Army.
So sasa tumeanza kuona because we are against the government, tumeanza kuona ya kwamba tutajiunga na kina nani.
Senior Sergeant Lantei excelled in operations, demonstrating exceptional courage, determination, and heroism under fire.
Kama mtu ni Gideon Moi, tumeona ya kwamba yeye ako upande wa Kasongo. So tumefurahi sana kwa maana hatutaweza kujiunganisha naye.
For his exceptional courage, presence of mind, and determination in the face of grave danger, Senior Sergeant Lantei is hereby honorably recognized.
Tumeona ni wa akina nani wa kujiunga nao, kama ni Gachagua, kama ni Natembeya, Kalonzo, Matiang'i. Tumefurahi sana. In fact hiyo ndio imeanza kutupatia mwelekezo ya penye tutajipanga. Naweza sema ya kwamba bado tuko mapema, kwa maana saa hii venye wameanza kujionyesha ni njia yetu ya kujionyesha venye tutajiunga na venye tutajipanga ndio tuondoe hawa. Kama itakuwa ni movement itatuwezesha kujua ni akina nani. Najua ya kwamba watu wanaweza kuwa na betrayal, lakini tunajua ya kwamba kutakuwa na Matiang'i, kutakuwa na Kalonzo.
Let's extend once more a round of applause to Senior Sergeant Lantei.
Ni ombi langu ama ni maono yangu kwamba wakati majensi tutakaa chini tupange venye tutasimamisha yule wetu, tutakuwa na mwanga mzuri na tutakuwa na watu wetu wa kusimama na wao, na hakika tutapata ushindi venye tuliona wakati tuliingia katika mbunge.
99554, Sergeant Wanga Saumu Saleh, Kenya Army.
Hivyo hivyo ndivyo majensi tutajipanga, na nashukuru sana Mungu kwa kutolea Gideon Moi akaenda upande wa Kasongo. Tumejua hao sio upande wa kwetu, huku tunaendelea kujipanga. Asanteni.
Zimekuwa ni hisia mseto za wananchi katika swala nzima ambalo tulizungumzia siku ya leo. Kilichosalia tu ni kusubiri na kuona ifike hapo mwaka 2027 majaliwa, nani atakuwa zaidi ya mwingine. Mimi ni Nicholas Mbai, nawaregesha kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Naam, asante sana Nicholas Mbai kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto ameongoza maadhimisho